Shirika la kuhudumia wakimbizi Danish Refugee Council DRC limekabidhi miradi mitatu iliyogharimu zaidi ya milioni 400 kwa serikali wilayani Kakonko mkoani Kigoma kama sehemu ya kurudisha shukrani kwa jamii iliyowapokea wakimbizi waliokuwa wakiishi katika kambi ya Mtendeli. Miradi hiyo ni pamoja na mradi wa maji katika kijiji cha Nyakiobe uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 336, mradi wa uzalishaji mkaa mbadala katika vijiji vya Mganza na Itumbiko uliogharimu zaidi ya milioni 52, pamoja na mradi wa vyoo kwa watu wenye mahitaji maalum vilivyojengwa katika kijiji cha Nyakiobe vilivyogharimu zaidi ya shilingi milioni 30. Akizungumza wakati wa kukabidhi miradi hiyo, mwakilishi wa mkuu wa shirika la kuhudumia wakimbizi DRC Bwana Alan Mvano amesema kuwa miradi hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kutatua changamoto ya maji, nishati ya kupikia na vyoo bora kwa watu wenye mahitaji maalum katika vijiji vya Nyakiobe, Mganza na Itumbiko.
Mradi wa maji. Mradi unalenga kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakazi 3332 wa kijiji cha Nyakiobe kwa sasa na kuhudumia zaidi ya watu 5,000 kwa makadirio ya ongezeko la watu kwa miaka 20 ijayo. Mradi huu umegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 336,716,356, ambapo shirika la Danish Refugee Council DRC kwa kutumia fedha za Foreign Commonwealth and Development Office FCDO imetoa jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 330,716,356. DRC kupitia kitengo chake cha nishati, mazingira pamoja na kuboresha maisha pia imenunua na kusimika mashine mbili zenye thamani ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 52,017,341. Mashine moja ambayo imefadhiliwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Denmark imegharimu milioni 33,800,141. Namba mbili, mashine iliyofadhiliwa na Ofisi ya Mambo ya Nje ya Jumuiya ya Madola na Maendeleo FCDO imegharimu kiasi cha fedha za Kitanzania shilingi milioni 18,145,200 ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yanachangiwa na matumizi ya nishati chafu kama vile kuni na mkaa unaotokana na miti hai. DRC kupitia kitengo chake cha maji safi na usafi wa mazingira pia imejenga vyoo 50 kwa watu wenye mahitaji maalum katika kijiji cha Nyakiobe. DRC iliamua kuleta mradi huu katika kijiji cha Nyakiobe ili kuongeza matokeo chanya wa upatikanaji wa vyoo bora ambao unaenda sambamba na mradi wa maji. DRC imetumia fedha takriban milioni 30 kwa ujenzi wa vyoo hivi kutoka kwa mfadhili ambaye ni FCDO. Vyoo hivi tayari vimeshakabidhiwa kwa wananchi hao 50. DRC inaungana na serikali katika kuhamasisha usafi wa mazingira kwa kutumia vyoo safi na bora.
Nao baadhi ya wananchi katika kijiji cha Nyakiobe wamelipongeza shirika la kuhudumia wakimbizi DRC kwa kuleta miradi hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa itasaidia kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwa zikiwakabili katika jamii wanayoishi.
Awali kabla hatujapata maji safi, wananchi walikuwa wanapata shida, wengine walikuwa wanatoka mbali kuyafata maji mtoni, na ambapo hayo maji yalikuwa sio salama. Mvua zikinyesha, na maana vinyesi, maji yanatiririka kwenye yale maji, hatimaye unakuta watu wanaugua matumbo sana. Lakini baada ya kuwa tumepata maji safi, tunashukuru ambavyo mmetusaidia, tumepata maji safi ili tuendelee kutumia maji safi, tuepukane na huo mlipuko wa kuharisha.
Kwa kweli tulikuwa tunaugua magonjwa ya mlipuko kwa sababu haya maji yalikuwa hayana usalama, hayana kipimo. Kwa kweli tunafurahi sana kwa vile maji mmetuletea mazuri sana, kwa kweli tunafurahi sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Kakonko Kanali Evans Malasa akipokea miradi hiyo ya maji, uzalishaji wa mkaa mbadala pamoja na vyoo kwa watu wenye mahitaji maalum, amelipongeza shirika la DRC kwa miradi hiyo itakayoboresha afya za wananchi wa vijiji hivyo na kujiletea maendeleo yao na taifa kwa ujumla.
Lakini nitumie fursa hii kupongeza kwa namna ya kipekee kwa sapoti ya shirika la DRC kututengenezea mradi wa maji, lakini pia na mradi wa utunzaji wa mazingira kwa maana ya kutengeneza mkaa mbadala katika maeneo yetu, lakini na kusapoti eneo letu la Nyakiobe kwa maana ya utengenezaji wa vyoo bora ambazo wananchi wetu wanaenda kuvitumia sasa. Na imani baada ya kufanya hivyo tutakuwa tumeboresha afya za wananchi wetu.
Nikiripoti kutoka wilayani Kakonko mkoani Kigoma, mimi ni James Jovini.
Siko tayari mimi kama mwenyekiti kuona maji haya yanaondoka hivi hivi wakati tumejaliwa kuona serikali imetuletea maji haya. Wananchi wa Nyakiobe oye! Muko tayari kulinda maji haya? Sawa kabisa. Kwa hiyo